Ni mabibi na mabwana ambao wanaifuatilia chaneli ya GM Video Production. Mara tu baada ya kutoka location tutakutana na mwimbaji tupate hisia zake, tufahamu kwa majina yake, yeye ni nani, anatokea wapi, anaabudu wapi, mchungaji wake ni nani, atatufahamisha yeye mwenyewe. Karibu mtazamaji. Mama, Bwana Yesu asifiwe.
Amina,
Pole na utumishi na huduma ya Mungu.
amina.
Labda pengine watazamaji wanataka kufahamu majina yako na mahali unapotoka, unapoabudu, mchungaji wako ni nani? Karibu.
Mimi naitwa Winifrida Kivambiro, naabudu Pentekoste.
Yes. Safi. Sasa tunataka kufahamu hii huduma vile ambavyo ulivyoanza mpaka saizi ulipofikia, labda nyimbo ulivyozitunga, yani ni uhalisia wa maisha vile ulivyopitia, au labda tu ni kuna mwalimu ambaye umemfuata ukamwambia bwana, nahitaji unitungie wimbo wa design hii wenye ujumbe huu na huu, au ilikuwa kuwaje?
Nyimbo kwa kweli kutunga nilikuwa na idea inakuja, naanzia mwenyewe alafu namfuata mwalimu ananinyosha.
Yes. Ah.
Mwalimu ananifundisha, ananielekeza jinsi ya uimbaji na mimi namfuatisha mwalimu mpaka nimefikia hapa hivi leo.
Mm. Ah. Safi. Labda pengine tufahamu una nyimbo ngapi?
Na nyimbo 12.
12, yani ni zaidi ya albamu sasa. Safi sana. Bwana mtazamaji wa GM Video Production, ukija hapo ukishutiwa video yako unapata na ofa kama hizi, tunakupaisha mtandaoni ili uweze kupata supporter, lakini upate mialiko ya mikutano ya Injili, upate mialiko ya kwenda kwenye makanisa makubwa kufanya huduma ili huduma yako ishaini na izidi kupanda juu. Tuko na mama hapa Winifrida ambaye ni mtumishi wa Mungu. Tumetoka location kwa ajili ya kushuti video yake na hapa tunataka tupate hisia zake, lakini baadaye utakuja kuwasikia madansi wale ambao walikuwa wanacheza nyuma ya huyu mama. Tunao hapa hapa ndani ya nyumba. Tunataka tufahamu kitu kingine kutoka kwako. Kama umeshakamilisha una albamu na zaidi ya albamu, mipango ya kufanya video sasa kwa nyimbo zote ikoje?
Kwa kweli mipango kufanya video nyimbo zote, mipango ipo, lakini kwa sababu ya hela mkononi sina, ndio itabidi tena nikae nitulie tena nitafute hiyo hela.
Yes. Yes. Mm.
Kama kutapata na mtu ambaye ataweza kusema ngoja nimsaidie huyu mama, napo litakuwa ni jambo jema.
Mm.
Iwapo kama atasema ngoja nimuinue kidogo, kwa kweli hata nyimbo ngapi tena tungeongeza kusudi itimie album, kusudi kuingie kwenye kuenda kutambulisha zaidi.
Mm. Mm. Sawa sawa. Kufanya ufunguzi, uzinduzi.
Ufunguzi, uzinduzi, uzindue kusudi ziwe zina Tanzania nzima na nje, wao wanasikiliza hizo nyimbo.
Sawa sawa. Sawa sawa. Amina. Labda pengine mpaka sasa hivi umeshafanya video nyimbo ngapi?
Mbili hizo.
Nyimbo mbili. Kwa hiyo ina maana kama una nyimbo jumla ya 12, maana yake nyimbo 10 nzima bado hazijafanywa video.
Bado.
Safi. Sasa mpenzi mtazamaji wa GM Video Production, huyu ni Winifrida, mwimbaji wa muziki wa Injili. Shauku ya moyo wake ni kumtumikia Mungu kwa viwango vikubwa, lakini hali ya uchumi imekuwa changamoto kwenye huduma yake. Anachoomba kwamba mtazamaji wa GM Video Production, kama una uwezo wa kumsupport kwa namna moja ama nyingine, ahakikishe kwamba anashoot hizi nyimbo zote zinakamilika. Ndio shauku. Labda ngoja tufahamu mawasiliano yake, kama unatamani umshike mkono kwa namna moja ama nyingine, au la unatamani basi umwalike kwenye mkutano wa Injili, unatamani umtafute, umpe ushauri wa hapa na pale ili kuhakikisha huduma yake inasonga mbele. Ngoja tupate kwenye namba ya simu ya kawaida mkononi.
Namba ya simu
Namba ya simu ya mkononi ya kawaida kabisa.
ndio
Safi. Basi unaweza ukahitaja hiyo namba ili mtazamaji wangu aweze kuichukua.
ni 0789
0789
15 54 08.
15 54 08.
Amina.
Amina. Basi mtazamaji wangu, kama hii imekupita basi utaicheki hapa chini ya runinga yako, hiyo namba itakuwa inatembea hapa. Wakati unaanza hii huduma, labda changamoto, majaribu, vile ambavyo mpaka sasa hivi ulipofikia, labda unaweza ukamuelezea nini ambaye yule naye anatamani kufikia hapo ulipofika, lakini ana huduma kama ya kwako, lakini bado yeye yuko chini, hata pengine kurekodi bado hajaenda kurekodi, kwenye shooting ndo kabisa, yani anaona kama ndoto. Unamshauri vipi?
Kwa kweli hapo namshauri utulivu, awe atulie, asiende papala papala, maana ukienda papala papala hutafanya lolote, kwa sababu na Mungu kwanza, mtangulize Mungu, umuombe sana Mungu.
Mm. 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 Sawa sawa.
Usikae tu useme mimi nafanya huduma alafu Mungu unamwacha pembeni. Kwa kweli ukienda kwa akili zako huwezi, maana kwenye huduma kama hii kuna adui wengi wanaofuatilia nyayo hadi nyayo.
Ndio. Mm.
Sasa we ukienda kwa akili zako huwezi kufika popote.
Sawa sawa. Tunashukuru kwa sababu kwa yule ambaye anayeanza hii huduma nadhani kuna kitu kidogo kisha kinasa. Labda niulize swali lingine la kizushi, na maana wewe unafanya huduma kama unafanya mziki wa Injili kama huduma au unafanya kama biashara?
Mi Kama huduma.
Kama huduma ya kumtumikia Mungu.
Amen.
Maana ninauliza kwa sababu kuna waimbaji wa muziki wa Injili wakati wanaanza unakuta ni watu ambao walioshuka sana, wakialikwa kwenye mikutano wanaenda, wakialikwa kwenye makanisa fulani wajafanya huduma wanaenda, lakini mara tu baada ya kupata majina makubwa na uwezo wa kiuchumi, wakialikwa kwenye mikutano ya Injili unakuta ni watu ambao wanahitaji mpaka kipato fulani ndio waende wakafanye huduma. Labda wewe kwenye eneo hilo umejipangaje? Maana sasa hizi hauna jina, pengine bado hujafahamika, lakini baadaye yamkini unaweza kawa ni mwimbaji mkubwa mwenye majina, mwenye uwezo wa kiuchumi mzuri. Sasa kwenye eneo hili wewe umejipangaje hapo?
Kwa kweli kwenye eneo hilo huwezi kumpangia mtu eti akulipe ndio ukafanya huduma.
Ndio ukafanya huduma.
Mungu atajitukuza pale pale.
Amina.
Utakapofika pale, Mungu anajitukuza pale pale.
Amina, amina.
Usidai hela.
Amina.
Maana yeye Yesu mwenyewe alisema nendeni, nimewapa akili hii mkatoe bure.
Amina, amina.
Sasa wewe kama utaenda kusema mimi nataka hela, kwa kweli itakuwa sio vizuri. Wale waliokuita wenyewe watasukuma wenyewe watoe kiasi gani.
Yes. Amina. Amina.
Huwezi kuwaambia toeni kiasi fulani. Wakuite ufike pale, fanya huduma, wao wenyewe kama watakupa cha kukupa watakupa.
Amina.
Huwezi kufanya huduma hivi hivi na wewe wakati wamekuona umefanya vizuri, lazima wakupongeze.
Amina.
Amen.
Amina. Basi mtazamaji wa GM Video Production, ni Winifrida huyo ambaye napiga naye mastori hapa, mara kuona kwamba kulikotoka location kashuti video nyimbo zake mbili, ni video bonge la video, yani ni matata sana, inafanya vizuri tani, kila ukipita huko ni video tu inazungumziwa hiyo kwa nyimbo zake mbili. Labda tufahamu hizi nyimbo ambazo tayari umeshazishuti majina yake, yani wimbo mmoja unaitwaje na wimbo mwingine unaitwaje?
Usikate tamaa.
Wimbo mmoja unaitwa Usikate Tamaa. Na mwingine
Nimeuona mkono wako.
Umeuona. Labda kwenye haya majina mawili tayari tumeshapata, Usikate Tamaa, Nimeuona Mkono. Labda pengine hii idea ya kutunga huu wimbo mpaka ukapata message ya namna hii ilikuwa kujaje hapo?
Idea hiyo kwa kutunga nyimbo hizi.
Mpaka ukapata Usikate Tamaa.
Maana nilikuwa yani mimi nilikuwa naumwa.
Unaumwa.
Nilikuwa mgonjwa. Nilipokuwa naumwa, sasa watu waliokuwa wananikatisha tamaa na mimi ningekuwa nakata tamaa.
Yes.
Kwa kweli mpaka leo nisingekuwepo. Ningekuwa nimeshafariki. Lakini mimi sikukata tamaa, nikaendelea mbele.
Yes.
Ndio maana Mungu mbele nilipofika mbele akanishika mkono akaniokoa.
Amina. Ndio ikaja idea na mpaka huu wimbo.
Ndio.
Amina, Mungu akubariki sana. Wakati tunafika mwishoni kwenye interview pamoja na Winifrida hapa, mtazamaji unayetazama GM Video Production, na kukumbusha tu kwamba endelea kusubscribe hapo chini ili uwe pamoja na matukio yote ambayo yanaendelea hapa GM Video Production. Lakini pia unaweza kutufuata kwa namba yetu ya mawasiliano ya kawaida kabisa ya kiofisi kwenye ndani ya GM Video Production, namba ya simu ambayo ni 0757 37 40 84. Ukipita hapo utakuwa umetisha kinoma noma, kwa sababu ukipita hapo unaacha tu message yako, au pia unaweza kanicall moja kwa moja tukawasiliana kama unatamani kufanya video ya namna yoyote ile kwenye sherehe, happy birthday, muziki wa injili, namna vyovyote vile ambavyo unatamani uweke kumbukumbu, basi sisi tupo kwa ajili ya kazi hiyo kuhakikisha mambo yote yanakaa sawa sawa. Labda neno moja ambalo unatamani labda pengine mtazamaji wako alifahamu ambalo hujaulizwa hapo, lakini ulitamani ushare na yeye, au pengine asikie kitu hicho kutoka kwako ambacho sijakuuliza, unatamani labda uambie kitu gani cha mwisho mwisho?
Natamani niwaambie wenzangu, waimbaji wenzangu, wasitangulize hela.
Yes. Hela.
Wakitanguliza hela, ndio maana ni wengi waimbaji binafsi ni wengi wanaanguka chini kwa sababu ya kutanguliza hela, alafu Mungu anamwacha, wanatumia akili zao.
Akili zao wenyewe, sawa sawa.
Wanamwacha Mungu. Na yule mchungaji anayemlea anamuona kama mtoto mdogo, anajiinua yeye.
Mtoto mdogo. Sawa sawa.
Yaani ukijifanya unainuka wewe kama wewe bila Mungu, Mungu unamwacha pembeni. Kwa kweli Mungu anakushusha chini.
Kweli.
Ndio maana naona waimbaji binafsi ni wengi sana wameanguka chini.
Sawa sawa.
Hawaimbi tena.
Mama, mimi nakushukuru sana kwa huu muda wako. Mungu akubariki, Mungu azidi kukuinua katika huduma yako.
Amen.
Amina. Basi mtazamaji wa GM Video Production, nilikuwa na Winifrida nikipiga naye story hapa kwa ajili ya utumishi wake na huduma yake. Nadhani umesha kumsikia, lakini shauku ya moyo wake anatamani kumtumikia Mungu kwa ngazi hii ya video. Kapambana huko sana, kaenda studio zimekamilika kwa jumla ya nyimbo 12. Lakini sasa hivi anahitaji supporter kwa ajili ya kufanya video. Ameshafanya tayari nyimbo 2 kwa upande wa video. Bado kuna nyimbo 10 zipo kabatini zinahitaji na yeye pia zingonye mfumo wa video. Support la kuweza kumtoa mahali alipo na kumsogeza eneo lingine. Kwa chochote kile ulicho nacho unatamani kwamba hiki kinaweza kikamtoa mahali pamoja kwenda mahali pengine, pita kwenye namba yake ile, fanya muamala na Mungu atakuwa amekubariki sana. Lakini kama unatamani pia umwalike kwenye mkutano wa Injili, umwalike kwenye kanisa lako afanye huduma, yeye huduma hii utumishi anaofanya yeye kwa muziki wa Injili anafanya yeye kama ni huduma.
Hawezi kukutoza chochote, lakini vile ambavyo atakapokuja kufanya huduma, ukiguswa moyoni mwako unatamani kumuunga mkono, basi hicho ndio atakachopokea yeye. Hana makuu sana, hana membamba, chochote kile ambacho umejaliwa nacho ndicho anachokipokea. Asante sana kwa muda huu, kwa heri mpaka baadaye.